Tumeshasikia hayo mara nyingi, lakini nayarudia labda kwa lugha tofauti kidogo, na nafanya hivyo kuonyesha msisitizo, lakini pia mengine hayajafanyiwa uvumbuzi. Kwa hiyo naomba mniruhusu niyaseme. Tangu wakati wa uhuru wa nchi yetu imeongozwa katika misingi ya utawala bora. Tunayo viongozi wahusika hapa, na utawala bora umejengwa katika nguzo nyingi kuu. Utawala bora ni njia halali ya haki na kuwajibika katika kuongoza watu. Uhalali wa uongozi katika dhana ya utawala bora unatoka kwa wananchi wenyewe. Kwa kuwa madaraka ya viongozi yanatoka kwa watu, viongozi hao wanawajibika kwa wananchi kwa jinsi wanavyotumia madaraka yao. Katika dhana ya utawala bora, madaraka na rasilimali zinamilikiwa na wananchi. Viongozi ni walinzi, wasimamizi wa mali ya umma, si wamiliki. Kama nchi ilivyojengwa kwenye dhana ya utawala bora, kwa yale yanayotokea Ngorongoro, tunaomba serikali irudi kwenye meza moja na watu wa Ngorongoro, iwasikilize, isiwalazimishe kuhama wala kuwakosesha huduma muhimu za jamii au kuzuia chakula kuwafikia. Pia wapewe haki yao ya kupiga kura mahali walipo. Haki na ukweli. Leo hii huwezi kueleza umma wa Tanzania kuwa Wamasai wanahama kwa hiari yao. Kesho yake tunaona Wamasai wamejaa barabarani wakilia na kupaza sauti ya kuwa haki yao imepokonywa. Utawala bora uendelee kuwa utawala wa sheria, kulinda haki, kuwajibika, uwazi na kuzuia aina yoyote ya uvunjifu wa amani, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye serikali kuu. La pili na la mwisho, tunashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri wanayofanya, na hata hapa wapo. Pengine halaiki hii tungeshindwa kuitawala sisi wenyewe bila kazi yao nzuri. Kazi moja ya vyombo hivi vya ulinzi ni kulinda mali na usalama wa raia na wale wanaohatarisha uvunjifu wa amani na utulivu, sio kupiga watu. Watu hawapigwi. Maeneo ya huko tukiwa wadogo, watu wanavyokuwa wanasema anayepigwa ni punda. Hata siku hizi punda hapigwi. Kwa hiyo binadamu mwenye heshima au utu, wengine viongozi, hawapasi kupigwa. Usipofanya kazi kwa maadili, miiko ya taasisi husika, unaweza kuzalisha genge la wahuni linaweza kuzaliwa. Lakini pia wale wanaopigwa wanaweza kujihami, na hatujui wanapojihami watatumia njia zipi. Na mtuhumiwa akikamatwa atii sheria bila shuruti, ili apate haki yake mbele ya vyombo vinavyohusika. Tunashukuru sana vyombo hivyo vinavyohusika. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri na kubwa wanavyofanya. Tunashukuru kwa kazi ambazo mnazifanya hata hapa tulipo. Na tunaomba sana tuendelee kulinda sheria, amani na umoja ya nchi yetu. Lakini pia la mwisho, tuendelee kulinda sauti ya Mungu inayotoka ndani mwetu, sauti ile inayotuambia kila siku hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, tukiache, tusiue dhamiri yetu. Tumsifu Yesu Kristo.